Ambayo imepigwa weekend hii, lakini hebu tuangazie katika zile timu kubwa kwanza. Tuangazie Yanga ikiwa imeshinda goli 3-0 dhidi ya Coastal Union. Wewe ni mdau wa soka nchini, umeionaje Yanga na matokeo haya na hasa kuelekea kwenye mchezo wao wa watani wa jadi?
Yanga ilijitahidi na ilikuwa imedhamiria kuingia katika mchezo ule ili iweze kupata matokeo, na ni kweli imepata matokeo ya ushindi haswa kwa kutoka na pointi tatu muhimu. Na kwa mara ya kwanza Dar es Salaam Young African imeweza kupata ushindi mkubwa sana wa goli 3. Toka ligi imeanza ilikuwa ikishinda goli moja, goli moja, na kwa leo ndio, kwa safari hii ndio imeweza kushinda goli 3 dhidi ya Coastal Union. Na kiujumla mashabiki walielekea uwanjani, walijazana kwa ajili ya kuona performance ya timu yao, lakini na kuona inaweza kupata ushindi. Na kweli kwa hali ilivyokuwa kwenye timu ya Yanga, mara nyingi mashabiki wanaonaga kwamba timu inapata point 3, lakini mwisho wa siku magoli yanakuwa machache, lakini performance inakuwa chini sana, haiko vizuri kwenye performance. Na ndio maana ninaweza kusema kwamba ni timu ambayo kuna uwezekano waliingia uwanjani wakiwa na mambo mawili: kwanza kupata ushindi, lakini kwenda kuwaona performance ya timu, lakini wakiwa na akili kichwani kwamba ikiwa hakuna performance itakayokuwa nzuri, inawezekana ikawa hitimisho la kocha wao. Ina maana kama vile waliingia na majibu mfukoni ya hali ya hitimisho, ya hatima ya kocha.
Ya kocha.
Naam.
Sasa kama matokeo yalikuwa mazuri na ukiangalia katika michezo ambayo wamecheza ligi kuu msimu huu, huu ni mchezo ambao wamepata matokeo mazuri zaidi. Kitu gani kilichowafanya labda kumbebeshea virago kocha kwa mtazamo wako kama shabiki? Lakini
Kwa mtazamo wangu niseme tu kwamba Dar es Salaam Young African mbali na kuwa na timu pana na wachezaji wazuri, lakini muunganiko wa timu bado haupo. Japokuwa kocha aliweza kuwasili siku za mwisho mwisho wakati usajili ulikuwa umeshafanyika, lakini mwisho wa siku hata kwa kipindi alichokaa hiki cha mwezi mmoja na siku kadhaa, bado timu haionyeshi kuwa na muunganiko mzuri. Wanakuwa ni wazuri kwenye kuzuia, lakini kwenye scoring, ufungaji wa magoli unakuwa haupo vizuri. Na kwa sababu wanajua kabisa wanaelekea katika dabi ya tarehe 18, nimeona kama waliamua kufanya haraka kuona ni namna gani wanaweza wakafanya marekebisho kwenye benchi la ufundi ili at least kuepukana na yale ambayo huenda wanahisi kwa kuenda na kocha huyu huenda yangeweza kuwatokea.
naam, ni mtazamo huo wa moja kati ya wafuatiliaji wakubwa wa mchezo wa soka nchini Bwana Aidan. Hebu tuangazie katika kwa upande wa Simba Sports Club, wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 4 kwa 0.
Kwa upande wa timu ya soka ya Simba, kama dhamira yao ilivyo na walivyoanza katika ligi, ni kwamba ni timu ambayo kwa sasa inatafuta ushindi ulio mkubwa, pointi 3 na ushindi ulio mkubwa. Na ndio kitu ambacho huwa wanahisi hata wachezaji, yani wameanza kujihisi kwamba ili kuweza kuwafurahisha mashabiki kwamba waweze kupata ushindi wa goli nyingi. Na unapokuwa na ushindi wa goli nyingi itakuja kukusaidia, inakuwa ni kama hazina ya kuja kukusaidia mbeleni pale ambapo ligi itakapofika ukingoni na ikatokea labda mmelingana pointi, na itakuja kutazamwa kwenye aidha magoli au ile head to head. Kwa hiyo timu ya Simba jinsi inavyocheza, inacheza mpira mzuri, lakini inajitahidi kutafuta pointi 3 na magoli mengi ya ziada. Kwa hiyo mchezo wa juzi Simba iliweza kupata ushindi wa goli 4-0. Ukija ukitazama magoli yale yalifungwa na Meddie Kagere goli 2, lakini alikuwepo Mugalu alifunga goli 1 pamoja na Miquissone. Kwa hiyo ushindi ule ulikuwa mzuri kwa upande wao kwa sababu wameweza kujisogeza mbele katika nafasi ile ya kuongoza kwenye ligi. Nafikiri watakuwa wanashika nafasi ya pili baada ya Azam. Na
Azam inaongoza ligi, lakini Azam imepata ushindi wa magoli 4-2 Mbele ya Kagera Sugar. Azam msimu huu inaonekana imejipanga vizuri, kila mchezo ambao unaotarajia labda utakuwa mgumu kwao wanaibuka na matokeo. Unaitazamaje Azam katika mbio za ubingwa?
Azam nayo imedhamiria na ni miongoni mwa timu ambayo safari hii inapaswa kutazamwa kwa jicho la mbali, kwa sababu siku zote anakuambia mtu mwenye nia huwa anaanza kuionyesha nia mapema. Kwa hiyo hata wao nia yao ya kutafuta kikombe cha ligi kuu Tanzania bara kilimeshaanza kuonekana mapema, na hivyo tutegemee kuona changamoto kubwa kwa hivi vilabu vikubwa. Wasibweteke, nina imani Azam safari hii ni timu ambayo itaelekea kwenye kushindana haswa na vilabu hivi vikubwa. Azam imekuwa ikipata matokeo katika uwanja wake wa Chamazi, lakini ilikuwa ina changamoto ya kupata matokeo katika viwanja vya ugenini. Ila safari hii wameonekana kupata matokeo katika viwanja vyote, haijalishi ni nyumbani au wako ugenini, wao wamekuwa wakiscore magoli, na kama mechi ya juzi wameweza kupata goli 4-2. Kama mshambuliaji wao yule hatari ameweza kuscore goli 2 na kuendelea kubaki kileleni. Kwa hiyo pana ushindani mkubwa sana katika ligi ya Tanzania msimu huu.
Na katika msimamo ambao wa ligi hivi sasa, Azam FC mara baada ya tunazungumzia baada ya michezo iliyopigwa wikendi hii, Azam FC inaongoza ligi ikiwa na jumla ya alama 15 ikifuatiwa na Simba nafasi ya pili ambayo ina alama 13, Young Africans Sports Club ikishika nafasi ya tatu ikiwa na alama 13 pia. Yenyewe na Simba inatofautiana magoli ya kushinda na kufungwa, lakini pia nafasi ya nne ikichukuliwa na Polisi Tanzania ikiwa nafasi ya nne na alama 10, na Dodoma Jiji ikiwa na alama 10 nayo ikishika nafasi ya tano. Nafasi ya sita ikichukuliwa na Biashara United ikiwa na alama 10, na nafasi ya saba KMC ikiwa na alama 9, Mwadui FC ikiwa na alama 6, Namungo FC ikiwa na alama 6 nafasi ya tisa, na nafasi ya 10 Tanzania Prisons ikiwa na alama 5. Hizo ndo nafasi 10 za juu kule ambazo zinasimama vizuri katika msimamo wa ligi. Na labda tuzungumzie kuhusiana na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars leo wametambulisha jezi yao rasmi ambayo itatumika katika mchezo dhidi ya Burundi, na hizi ni jezi mpya ambayo itakuwa ni ya nyumbani na ugenini. Nadhani bila shaka Bwana Aidan umeziona jezi hizi na unazizungumziaje?
Siku zote tunasemaga kwamba jezi ya timu ya taifa inakuwaga nzuri. Inakuwaga nzuri kwa sababu hata ukitazama matoleo yake haya ya safari hii, nakuta timu kama nani, jezi kama ile ya nyumbani binafsi ni jezi yenye mvuto na ni jezi ambayo mtu wa aina yoyote lazima aipende kwa sababu rangi zake imekolea blue na baadhi ya alama alama za njano zile walizoziweka. Kwa hiyo ile moja kwa moja inaashiria nembo ya bendera ya timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ni jezi nzuri, na hata ile ya ugenini ambayo ni ya njano, umeona, imekuwa ni jezi nzuri, na binafsi nitakuwa wa kwanza kuitafuta kuanzia leo ili hata kufikia katika mechi ya Burundi at least niende uwanjani nikiwa niko na jezi ya timu ya taifa, na mimi niwe na fahari ya kuvaa jezi yangu ya timu ya taifa.
Na katika utambulisho wa jezi ya timu ya taifa Tanzania hii leo, kulikuwepo pia na utiaji saini ambapo wadhamini wa Taifa Stars inaozungumzia Serengeti Premium Lager wakitia saini na TFF kwa mkataba huo mnono wenye thamani ya shilingi bilioni 3. Na tukiachia mbali hapo, baadhi ya wachezaji tayari wameshawasili wa timu ya taifa Tanzania kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Burundi, mchezo utakaopigwa Oktoba 11 na Oktoba 5. Timu ya taifa imeingia kambini na baadhi ya wachezaji ambao wamewasili muda mchache uliopita. Amewasili Thomas Ulimwengu, lakini pia tumemshuhudia Mbwana Samatta akiwa naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewasili kutoka nje ya nchi, tuachana na wale ambao tayari wapo ambao wenyewe wanatoka kwenye ligi yetu ya hapa hapa Tanzania bara, ligi kuu. Lakini pia tuna wachezaji wengine ambao wanaendelea kuwasili katika Kuelekea katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Burundi, mchezo ambao upo kwenye kalenda ya FIFA, na labda tukiwa tunaelekea ukingoni ili kuelekea sasa huko barani Ulaya, unamzungumziaje Samatta? Unadhani nafasi ya Samatta ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania bila shaka ipo wazi nafasi yake pale mbele, lakini tutarajie makubwa kwenye mchezo huu wa Burundi na Tanzania mbele pale tukimweka Mbwana Samatta?
Naam, ni kweli tuna matarajio makubwa na mchezaji wetu wa kimataifa Mbwana Samatta. Japo wapo wengi, kuna wakina Thomas Ulimwengu na Simon Msuva na wakina Himid Mao, lakini kwa uwepo wa Samatta, kwa sababu tayari anaipeperusha bendera barani Ulaya, ni kwamba ujio wake utazidi kuhamasisha wachezaji wenzake kujiona kwamba mchezaji wetu ambaye yuko nje au mchezaji mwenzetu ambaye yuko nje ameweza kuwasili kwa wakati. Hata hawa waliopo ndani sasa, kama watakuwa wanachelewa kuwasili kambini, lazima watajisikia vibaya, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye yuko mbali nje huko yeye ameshawasili kwa wakati, alafu wewe uko ndani ushindwe kuwasili.
Bado
Kwa kweli wewe utakuwa huwatendei haki wa Tanzania. Lakini kingine ni kwamba Samatta ametoka timu ya Aston Villa na sasa hivi yuko timu ya Fenerbahce, na katika mechi yake ya pili aliyocheza aliweza kutumia dakika kadhaa kuweza kujiweka sawa kisaikolojia, na kwa maana hiyo anakuja nyumbani akiwa anajua kabisa kwamba sisi Watanzania wenzake tuko pamoja naye, na yeye ajue kabisa kwamba Watanzania wanategemea makubwa kutoka kwake katika mchezo huu wa kesho kutwa dhidi ya Burundi.
na tusalie hapo hapo, lakini tukiwa sasa tunaelekea huko barani Ulaya, tumeshuhudia Mbwana Samatta weekend hii amefanya vitu vikubwa ambavyo watu wengi pengine hawakutarajia kwa haraka haraka kuona performance kubwa, ikiwa ndio mchezo wake wa pili kunako ligi ya Uturuki pale Super League, na matokeo ambayo yaliyofanya Fenerbahce kuibuka na ushindi wa pointi 3 dhidi ya Faith. Unauzungumzaje mchezo na pengine labda kama ulibahatika kumuona Samatta namna alivyofunga ile magoli, unadhani kiwango chake bado kipo ukilinganisha na alipotoka Aston Villa?
Mbwana Samatta mimi nina imani kiwango chake bado kipo sana, kwa sababu Aston Villa si kama ameondoka kwa sababu ya kushuka kwa kiwango. Ni mfumo tu uliopo Aston Villa ulishindwa kuendana na aina ya uchezaji wa Mbwana Samatta. Kwa hiyo Mbwana Samatta katika timu ya Fenerbahce, nakumbuka katika mchezo wa kwanza aliweza kuingia kitu kama dakika ya 64 hivi, na ule mchezo 66 alitumia dakika kadhaa zile kuweza kudhihirisha tu kwamba yeye bado yuko vizuri, kwa maana ulikuwa ni mchezo mgumu, ulikuwa ni mchezo wa watani wa jadi, na japo mchezo ule uliisha kwa matokeo ya bila bila, lakini at least ulimpa matumaini kwamba mfumo uliopo pale nchini Uturuki ni mfumo ambao kwa asilimia kubwa ni mfumo ambao atauweza.
66.
Kwa maana hata baada ya mechi ya pili kuchezwa ile, Mbwana Samatta alianza kutumia kitu kama dakika 24 hivi kuweza kufungua ukurasa akaunti yake ya magoli katika ile timu, na baadaye tena akaja akapata goli lingine la pili mpaka inakuja kufikia dakika kama 84 hivi ndio aliweza kufanyiwa sabu.
Wa magoli. Yeah.
Lakini ni mchezaji ambaye kwa mfumo wa pale Uturuki na timu ya Fenerbahce, Samatta atafunga, atafunga, atafunga na ataiwezesha ile timu ya Fenerbahce kufika mbali, na imani pale hatoanguka kisoka.
Tumeshuhudia wikendi hii sasa pale Uingereza, moja kati ya vitu ambavyo havikutarajiwa na wengi ni kuhusiana na mchezo wa Liverpool dhidi ya Aston Villa, klabu ambayo ilikuwa inatafuta nafasi kule hadi tuseme kuto kushuka daraja msimu uliopita. Ilikuwa chupu chupu ishuke daraja, lakini inakutana na Liverpool ambao ni wako imara, wako vizuri, sawa, mabingwa wa Champions League, lakini mabingwa wa EP pale England Premier League, wanapigwa goli 7-2.
Ni maajabu haya. Wewe ulipokeaje kwanza matokeo ya namna hiyo?
Kwa wapenzi wengi wa soka duniani na imani matokeo yale waliyapokea kwa mstuko, japo katika soka lolote linaweza kutokea, lakini kwa aina ya timu ya Liverpool ilivyo kwa sasa, ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Uingereza, lakini pia katika msimu ulioisha ule walikuwa ni mabingwa wa Champions League. Umeona, kabla ya timu ya soka ya Bayern Munich hawajalichukua ile kombe. Kwa maana matarajio ya wengi wapenzi wa soka walitegemea kwamba ile mechi itakuwa upande wa Liverpool na wataibuka na ushindi mnono, lakini mwisho wa siku walikuja wakaduaza, waliwaduaza na kuwachapa zile goli 7-2, na kwa maana kwamba timu ya Aston Villa ilijaribu kusoma mchezo kadri hivyo muda ulivyokuwa unakwenda, walisoma mchezo na waliingia kwa tahadhari, kwa maana ya kwamba wanaojua nguvu za Liverpool zilivyo na waliweza kuwakabia kutoka mbele, hawakutaka kuzuia nyuma.
2-2.
Kwa hiyo walianza kukabia mbele na kuhakikisha kwamba mipira mingi ya Liverpool haiwezi kufika katika eneo lao la hatari na kuwasababishia madhara. Kwa hiyo mipira mingi walikuwa wakiharibu na kuhakikisha upande wanapoipata wanapiga pasi na kuweza kushambulia kwa haraka na kuweza kuscore magoli ambayo yalikuwa ni mengi, na hata yule mchezaji wao ambao walimsajili baada ya Samatta kupelekwa kwa mkopo ni mchezaji pia ambaye kaonyesha kiwango na kuweza kuscore goli 3. Kwa hiyo ni matokeo mazuri kwa upande wa Aston Villa, lakini matokeo ya kusikitisha kwa mashabiki wa Liverpool.
Na tumeona Man United ikifungwa goli 6-1 na Spurs ya Mourinho. Unadhani kitu gani kilichofanya Manchester United kukubali kipigo hicho kizito mbele ya Mourinho?
Tukumbuke kwamba mara ya mwisho kabla Mourinho kuwa kocha wa Tottenham Hotspur alikuwa ni kocha wa Man U. Alifundisha pale kadri alivyofundisha, lakini mwisho wa siku alifungashiwa virago akaondoka, ndio akachukua kocha huyu aliyopo. Na kwa maana kwamba mechi ile ilikuwa ni unaweza ukasema ni kama ni mechi ya Manchester United dhidi ya Mourinho. Umeona? Na Mourinho anajulikana kwa mbinu zake. Ana mbinu za kuzuia, lakini pale anapopata nafasi na ukizingatia na washambuliaji wazuri sasa hivi pale wakina Harry Kane, kwa maana kwamba ni wachezaji wazuri na ambao wanao uwezo kumbadilishia matokeo muda wote, na ndio maana waliweza kufanya hivyo na kuweza kupata ushindi wa goli 6-1. Japokuwa wao ndio walianza kutanguliwa kufungwa, lakini walikuja wakasawazisha makosa na wakascore na baadaye wakapata magoli ya ushindi.
Na mtazamaji wa B5 Sports, tukiwa tunaelekea ukingoni sasa mwa kipindi chetu, naweza nikakwambia tu msimamo wa EPL ambao mpaka kwa sasa Everton wanaongoza wakiwa na alama 12, Aston Villa wakiwa na alama 9, Leicester City wakiwa na alama 9, nafasi ya 4 ikichukua na Arsenal ya alama 9, Liverpool wakiwa nafasi ya 5 wakiwa na alama 9. Na kuna utani unaendelea hivi sasa, wanasema kwamba Everton, Aston Villa na Leicester City hawa ambao nafasi ya kwanza, pili na tatu wanatamani ligi iishe sasa hivi ili wapate tu nafasi ya kuqualify waende zao Champions League, lakini mpira miguu haupo hivyo, lazima mungi ipigwe. Basi hayo ni machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia hii leo. Kama nilivyokujuza, jina langu na Hamza Fumo na mgeni wangu ni Aidan, na nyuma ya kamera tulikuwa naye Brian. Asante sana.